Walisanu hali zauji, na hali ya ulimi wa mwanaume, yuraddidu qawlahu sallallahu alaihi wasallam, urudia, inarudia ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la yafrak mu'minun mu'minatan, asimchukie mume kumchukia mke. In kariha minha khuluqan, ikiwa mwanaume atamchukia mume tabia fulani, ikiwa mwanamume atamchukia mke tabia fulani, ikawa kuna tabia anayo mwanamke, radhiya minha akhar, basi kuna tabia nyingine ataridhia, itamridhisha. Mwanaume atairidhia ile tabia. Wanawake wana matatizo, lakini kuna tabia zingine wanazo nzuri, sio wakati wote na sio wanawake wote. Na hata nyuma hapa tumesoma, kwa maana tukisema mambo haya, hata baadhi ya wanaume pia wana tabia mbaya. Kuna wanaume wenye jaziba tu, wanaume ni visirani wapo, bila jambo la msingi, yeye shajiwekea hasira. Na jambo lingine wala hahitaji ukorofi, linahitajia kurekebisha kwa sura nzuri ya kukaa na mkeo, ukamwelekeza na akakuelewa. Kwa hiyo kuna tabia ambayo itakuudhi kwa mke, lakini kuna ingine wewe itakufurahisha. Kwa hiyo lazima pia uyachunge hayo mambo. Au qala ghairahu, au akasema mengine, radhiya minha akhar, yani radhiya minha ghairahu. Rawahu Ahmad wa Muslim. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu, khairukum, mbora wenu mno, khairukum li ahlihi, ni mbora wenu mno kwa ahali zake, kwa mkewe, kwa wakeze, katika familia. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu mno kwa familia zangu, kwa wake zangu. Mtume alikuwa ni mbora kwa wake zake. Pokea na Ibn Majah wa Tirmidhi. Akasema namba 3, namba 2, akhrajahu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kisha akasema wal furq, la yafraq furq, al bughdhu ni kuchukia ile. Kisha akasema miongoni mwa tiba ya nne, ishba'u kila at-tarafain sahibahu bilmut'ati ash-shar'iyyati. Ishba'u kila tarafain, kila mmoja katika wanandoa, kila mmoja katika wanandoa kumridhisha. Ishba', kila mmoja kati ya wanandoa kumridhisha mwingine, lakini ndoa halali sharia, almut'ati shar'iyyati, kumstarehesha kila mmoja amstareheshe mwenzake. Umefahamu? Ishba'u kila tarafaini, kushibisha kila upande. Sahibahu bilmut'ati shar'iyya, kumshibisha mwenzake, kumstarehesha starehe ya kisheria, kwa maana sio katika mambo ya uchafu wa zinaa. Kadhalika bitawaddudi wa mbisati alwajhi, bitawaddud kwa mapenzi, kwa kumpenda mume ampende mke, yani mke ampende mume na mume ampende mke, kila mmoja awe na mapenzi na mwenzake. Bitawaddudi wa mbisati alwajhi, sawa, kwa mapenzi, kadhalika na kukunjua uso, na sio unakuwa kama vile umekula pilipili kichaa, yaani ukiingia ndani umenuna, sababu za msingi hauna. Walkalimati tayyiba, kadhalika na maneno mazuri, na kila mmoja anatakikana awe na maneno mazuri. Mume anatakikana awe na maneno mazuri kwa mke wake, kadhalika na mke awe na maneno mazuri kwa mume wake. Lakini leo wallahi Katika sehemu ambayo wengi ufeli ni katika mazungumzo baina ya mke na mume. Asema wa an yubadira ahadu zawjaini bidhalik, na akimbilie kila mmoja kati ya mume na mke, kila mmoja akimbilie jambo hilo katika suala la mapenzi, kunjua uso, maneno matamu, akimbilie hayo. Akasema falmar'atu ala sabili almithali tahtaju alkalimata alhanuna walatifiyata min zawjiha. Kadhalika na mwanamke, kwa mfano mwanamke anahitajia maneno tahtaju alkalimata alhanuna, maneno mazuri, walatifiyata, kadhalika na maneno ya upole, min zawjiha, ambaye atatoka kwa mume wake. Maneno mazuri, maneno ya upole. Fa idha lam tasma'aha min zawjiha, itakapokuwa mwanamke hajayasikia yale maneno kutoka kwa mumewe, faqad yatalaabu biha shaitanu, hakika bila shaka huenda mwanamke akachezewa na shetani, chezewa na shetani. Fatastama'u laha min shakhsin gharibin, kisha akasikia kwa mtu mwingine ambaye ni mgeni, ambaye atamuonyesha mapenzi, ataongea naye kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Pengine mtu kaja pale atapiga naye story, maana kuna watu wengine ni wajinga. Mtu anakuja nyumbani kwa ima kwa rafiki yake, akifika pale anaanza kuelezea, bwana vipi, habari za hapa, safi, piga piga story, mara mke naye anauliza, vipi vipi mlikotoka huko, maisha yenu vipi? Maana watu wengine ni mtihani. Allahu almusta'an. Huko bana maisha yetu sisi safi, lakini nyinyi naona maisha yenu hapa maisha tabu sana. Mji huu mnaishije nyinyi? Kuna watu ni wa mafedhuli, yeye anaingiza kitu katika nafsi ya mkeo. Sasa wewe hujui. Sema sisi bana kule tunaishi kwa starehe sana. Kwanza naona mazingira yenu ovyo. Afu saizi sisi mida kama hivi nimeshatoka na mke wangu, kwenda zetu kula juisi nini nini. Anataja vitu ambavyo huyu wewe je kutoka naye atakwenda kwa shangazi yako hata siku moja. Atasema ala, kumbe wao wanatoka hawa. Lakini huyu nikimwambia asema bida. Sio ndio wanakuwa hivyo. Wana watu wa bida bana wana matatizo. Ukiwaambia kila kitu anakuambia bida. Hata zinaa pia wanasema. Hao ukiwaambia zinaa pia wanasema bida. Wewe kasema nani zinaa ni bida? Huyu labda mtu ambaye hajui. Mtu ambaye ni hajui dini yake au haelewi maana ya bida. Hakuna anasema bida ni zinaa ni bida. Ni jambo la haram. Nifahamu? Allahu almusta'an. Sasa yawezekana mwanamke akasikia maneno kwa mtu ambaye ni mgeni na akamwathiri. Sheikh Fauzani aliulizwa, Sheikh, nini hukumu ya mwanaume kutoka na mke wake akaenda kutembea wapi wapi? Akasema jaiz. Fai katika misingi tu ya sheria ya dini ya Allah. Toka na mkeo. Kuna baadhi ya siku unaruhusiwa kutoka na mkeo. Sasa tusiwaweke pia wanawake mazingira magumu, sio sawa. Yaani hawa wanawake hasa wake zetu hawa, Allah wahifadhi, ambao wameamua kusimama katika msingi wa dini. Ni nukta moja tu ambayo inashughulisha, ni ile ile tu, tutahitaja mbele huko, sio mimi. Tunaita jamani, hapa mbele hapa kuna maneno, nenda taratibu leo, kuna maneno hapa mbele. Haya maneno haya wenyewe wana maneno yao yale huwa wanaita, lakini sasa sisi hatutaki kuita maneno hayo. Huwa wanasema kuna kitchen nini? Kitchen party, sio? Kitchen party au chicken party? Haya. Sasa sisi leo hatuna masifuria hapa, lakini tunayo hiyo yenyewe ya dini ile. Ile ya dini ndio tuko nayo hapa leo. Utaisikia. Tufungue masikio kwa sababu hiki ni kitabu kimeandikwa na wanachuoni na kinasomeshwa. Sasa kuna maneno humu Wakati nayapitia hivi nikasema la, kama nikufunguka leo sasa. Hapa leo hapa sio mimi nitafunguka kuyasema. Mahali muyarushe kama yalivyo. Kwa sababu kuna watu huko waliko wanayajuaje? Hawajui. Na ndio maana tukasema hivi, kuna baadhi ya mambo leo nakuta Muislamu anaiga kwa makafiri. Katika Uislamu ishaelezwa. Ndio ile nikasema juzi kwamba Sheikh Fauzan alisema hivi kuhusiana ile swala yule mwanamke alipokuja kumuuliza Mtume salama kwamba mume wangu mimi zile sehemu zake za siri ni kama vile utepe wa nguo, yani hamna kitu. Abubakar akaambiwa, unamsikia huyo anauliza? Akasema ndiyo. Sheikh Fauzan akasema kuna baadhi ya mambo watu hawawezi kuyauliza na kila mmoja hawezi akayasema, lakini ikitokea kwamba yupo au wapo watu kuyasema, wayaseme. Simeelewana? Sasa wanachuoni washasema huo mlango muda wa kuwa si matusi, ni mambo ya dini na yameandikwa, tutayasema leo inshallah, tutayasema. Kwa hivyo moja katika mambo yatakikana hawa wake zetu ambao tunaishi nao tuwape ile mipaka ya kisheria. Yaani kuna baadhi ya wakati unaweza ukatoka naye, nenda naye sehemu upate yeye mwenyewe pia anajua kwamba kweli nimeolewa. Sasa unataka atoke na nani? Wewe ndio kutoka naye, wataka aongee na nani? Maneno mazuri atayapata wapi? Na yuko chini yako wewe. Kuna baadhi ya wanawake Allah amewaumba hivyo, ndivyo walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapenda kuongea sana, na ushamuoa, msikilize hata kama umelala. Umelala na kusikiliza mke wangu, hapo bila kusikiliza wewe ongea tu, kumbe ushalala. Unajua mke wangu anaongea huyu, lakini ukimzuia tu tatizo. Na unaweza ukamzuia mkaanza ugomvi pale pale. Sasa mimi nimekosea wapi? Mimi sina kueleza. Nikamwambia nani? Akinuna na yeye ndo ananuna mazima. Utapata kazi ya kumrudisha. Kwa hiyo nenda naye. Ongea, ambia. Sasa mke wangu ongea, nasinzia leo kidogo hebu. Lakini nakusikia. Akigusa ambia ehe, hapo pale umesemaje? Ile nukta ile muhimu kweli. Kumbe hujasikia lolote. Kwa sababu wewe huwezi, lakini ushamuoa. Simefahamu? Haya. Anasema faqad yatalaabu biha ash-shaytanu fatasma'u laha min shakhsin gharib. Akasikiza au akasikia yale maneno kwa mtu mwingine ambaye ni mgeni. Allahu almusta'an. Ambaye yule mtu atamuonyesha mapenzi na vitu vingine, fatahalika, akaangamia. Fatahalika, akaangamia. Walana fi rasulillah uswatun hasanatun, na tuna sisi mtume wa Allah ruwaza njema. Faqad kana yulaibu Aishata, Mtume salama alikuwa akicheza naye mama Aisha, wayumazihuha, kadhalika akimfanyia mzaha wa kweli, ule mzaha lakini mzaha wa kweli. Wayatasabaku maaha, kadhalika akishindana naye, anashindana na mama Aisha. Namba moja akasema akhraja Abu Dauda an Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha kanat ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika yake mama Aisha alikuwa na Mtume sallama fi safarin, katika safari. Qalat, akasema fasabaktuhu, asema nilishindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilishindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ala rijlayya, kwa miguu yangu, maana yake kwa mbio. Nilishindana na Mtume kwa mbio. Fasabaktuhu, sawa, fasabaktuhu, nilishindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasabaktuhu, nikamshinda, ala rijlayya, sawa, kwa mbio, kwa miguu, fasabaktuhu, nikamshinda. Falamma hamaltu lahma, asema niliponenepa sasa, sabaktuhu fasabakani, niliposhindana naye akanishinda mimi. Mama Aisha baada ya kunenepa akashindana na Mtume, Mtume akamshinda mama Aisha. Faqala, Mtume akasema kumwambia mama Aisha, hadhihi bitilka as-sabaqa, hii ni kwa kule ulikonishinda, kule ulikonishinda ndio kwa hii sasa, kwa maana nimelipiza ushindi, nimekushinda na mimi uliponishinda ndio kwa hii sasa. Sahahu Sheikh Al-Albani fi sahihi Abi Dauda.
Asema wakana yad'u ra'sahu fi hijriha, na alikuwa akiweka Mtume salama katika mapaja yake. Wa hiya haidhun, na yeye mama Aisha akiwa katika siku zake, alafu Mtume anaweka kichwa chake pale. Rawahu Ahmad. Akasema akhrajahu Ahmad fi musnadi ana Aisha, namba 2, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yadau ra'sahu fi hijriha wa hiya haidhun fayaqra'u alqur'ana. Alikuwa akiweka kile kichwa chake kwa mama Aisha, na yeye akiwa katika mapaja ya mama Aisha, na yeye mama Aisha akiwa katika siku zake, alafu anasoma Qur'ani. Kisha akasema hatta fil jima'i yanbaghi an ya'rifa az-zawju adabahu, mpaka katika tendo la ndoa yatakikana mwanaume ajue zile adabu zake, azijue adabu. Tumeelewana? Asema qala Ibn al-Qayyim fi Tibb an-Nabawi, anasema Ibn al-Qayyim katika Tibb an-Nabawi, wa mimma yanbaghi taqdimuhu ala al-jima'i, na yale ambayo yanayotakikana. Anaanza kuingia sasa shekhe hapo Asema wa mimma yanbaghi taqdimuhu, na yale ambayo miongoni mwa mambo ambayo yanayotakikana kutangulizwa, kutangulizi yani kutangulizwa kwake kwa mkewe, ala aljimai, katika tendo la ndoa, mulaabatuhu almar'atu, ni kufanya mulaaba na mwanamke na mkewe, umefahamu, kucheza naye mwanamke. Watakbiluha, kadhalika na kumbusu ima mwanamke au mtoto katika mapenzi. Ndio maana pia wanachuoni wanasema ikiwa na watoto wako, watoto wawili, katika wale watoto wale, ikiwa utambusu mmoja kwenye paji, basi lazima na mwingine mbusu kwenye paji. Usimbusu huyu kwenye paji, mwingine ukamshika ukambusu kwenye mkono, si sawa. Katika uadilifu wa kuwafanyia watoto pia kuwabusu, takana wabusu wote sawa. Ukimbusu kichwa, mbusu kichwa, kwa sababu huyo ukimbusu mkono alafu mwingine ukambusu kichwa, maana yake huyu uliyombusu kichwa yuko juu zaidi ya huyu, kwa hiyo haifai. Wasema watakbiluha, kadhalika na kumbusu, wamasu lisaniha, na kunyonya ulimi wake. Wa kana Rasulullah yulaibu ahlahu wa yuqabbiluha, alikuwa Mtume salama akicheza na wake zake, kadhalika na akiwabusu. Warawa Abu Dauda fi sunani annahu kana yuqabbilu Aishata. Mpokea Abu Daud katika sunani yake ya kwamba hakika yake mambo yalivyo, alikuwa Mtume salama akimbusu mama Aisha, wayamusu lisanaha, na akinyonya ulimi wake. Haya imepokelewa. Sasa ya maneno jamani, utayasemea wapi haya maneno kama haya? Na yako mengine sio haya tu. Baba stungulumu hiyo. Wayudhkaru an Jabir, sawa Asema yudhkaru an Jabir bin Abdullah, na inasemekana pia kutoka kwa Jabir. Namba moja kwanza hapo kabla ya kwenda chini. Akhrajahu Abu Daud an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuqabbiluha wa huwa sa'im, alikuwa akimbusu na yeye amefunga. Wayamusu lisana, na yeye ananyonya ulimi wake. Tumefahamu Wadhaafahu al-Albani fi dhaifi Abi Daud, lakini hadithi hii ameidhoofisha Sheikh Albani kwamba naye amefunga. La, tumefahamiana Si sawa. Haya, wayudhkaru an Jabir, na inatajwa pia, inasemekana pia kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiallahu ta'ala anhuma qala, amesema naha Rasulullah anil muwaqa'ati qabla almula'aba, amekataza Mtume salama mtu kumuingilia mkewe kabla ya kucheza naye. Tunafahamiana? Lakini pia hadithi hii akaitaja akasema Zadul Maad fi hadi khair al-ibad, mjilidi wa 4 ukurasa wa 253, hadithu Jabir radhiyallahu ta'ala anhu qala al-Albani dha'if al-Jami'i, hadith al-mawdhu'. Hadithi hii ni maudhu, hadithi ambayo imetungwa tu, lakini jambo ambalo lapendeza mtu kufanya mulaaba hapo, akasema intaha. Wa aidan, na vile vile yambaghi an la ya'jala az-zawju zawjatahu idha qada watarahu, yapasa vile vile asimuharakishe mwanaume kumharakisha mkewe, idha qada watarahu, atakapomaliza haja yake mwanaume akimaliza haja yake asimuharakishe mkewe. Wala yakunu ananiyan, na wala asiwe na umimi, yani kwamba ajipendelea nafsi yake. Maana yake yani wewe mwanaume anapokutana na mkewe, basi asimtake mke wake kwa yeye tu kukidhi haja zake, akimaliza khalas. La, afanye naye kama ni mulaaba wa kisheria, ni mke, kiasi ambacho ifikie wakati na yule mwanamke pia ahisi yale matajio yake na haja zake zimekidhika, zimetekelezeka. La yuhibbu illa qadaa watarihi hasbun fahasbun, asema hataki, hapendi isipokuwa akidhi haja yake tu basi, maliza. Sio sawa. Akasema shekhe, fa innal mar'ata tash'uru bima yash'uru ar-rajulu, kwani hakika mwanamke anahisi yale ambayo anayoyahisi mwanaume, minan nashwati, kutokana na raha, anashwa, raha, hisia, anashwa, harufu anayoihisi mwanaume, kadhalika na mwanamke anahisi hivyo hivyo. Waladhati, kadhalika na ladha, ladha anaipata mwanaume, kadhalika na mwanamke naye anapata ladha. Washahawa, kadhalika na matamanio, na wanawake nao wanatamani. Anaweza akamtazama mwanaume akamtamani. Usione tu kwamba wanapita hivi wanafanya hivi, na wao wanatamani kwa sababu wameumbwa na wana maumbile hayo ya kutamani. Walidha arshadana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili hiyo basi ametuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam ila dhalika, katika hilo. Walam yamna'ahu au lam yamna'uhu alhaya'u, walam yamna'uhu alhaya'u, haya haikumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam min albayani, kutokana na kubainisha eti kwamba kuna haya, Mtume anaona haya. Allah, Mtume hajaona haya katika haki, kutokana na kubainisha. Wa nahnu ala sunnatihi muqtadin, na sisi tupo katika sunna zake, ni wenye kuiga, pia tunaiga, kwa maana sio sawa tukaona haya katika mambo ya haki. Anasema fa an Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, idha jamaa ahadukum ahlahu falyasduqha, atakapomuingilia mmoja wenu mkewe, basi na afanye kweli, asilete utani. Mbona mmecheka? Allahu almusta'an. Baba. Haya. Asema idha jama ahadukum ahlahu, pindi atakapomuingilia mmoja wenu mkewe, falyasduquha, basi amfanyie kweli. Thumma idha qada hajatahu qabla an taqdi hajataha, kisha atakapomaliza haja zake mume kabla mwanamke haja yake, fala yujilha, asimfanyie haraka, kumhimiza yani, hata takudhi hajata, mpaka naye akidhi haja yake.
Sawa eh? Kwa maana amfanyie kweli, asimdanganye kwamba akajifanya kama vile anafanya naye tendo, lakini kumbe anampotezea muda tu. Namba moja. Haya, namba moja akasema akhraja Abu Ya'la fi Musnadi wa dha'afahu al-Albani fi Dha'if al-Jami', hadithi dhaifu imedhoofishwa katika al-Jami. Wa qala al-Munawi, kasema al-Munawi ambaye al-Shafi'i al-madhhab, fi sharhihi lilhadith, akisherehesha hadithi hiyo, idha jamaa ahadukum ahlahu, atakapomuingilia mmoja wenu mkewe, falyujami'ha bishidda wa quwwa, basi atakapomuingilia mke mmoja wenu mke wake, basi amuingilie kwa nguvu, wa husni fi'li jima'i, na uzuri wa kitendo cha kumuingilia, asitumie nguvu za kubeba mizigo, unafahamu, atumie zile nguvu za mapenzi, wa widadin, unafahamu, wa widadin, na mapenzi na kupenda, Allahu almusta'an. Kwa maana kimatamanio, wa nushi kadhalika na kunasihi. Na hivi ndivyo ilivyo katika suala la tendo la ndoa. Si wadui, bali tendo la ndoa linataka maneno mazuri. Tushaeleza huko nyuma, mwanamke na mwanaume, na hasa mwanamke anapokuwa anaongea au anapokuwa katika tendo la ndoa na mume wake, basi aongee maneno mazuri, kwa sababu katika vitu ambavyo vinawafanya wanaume wengi wanashindwa kuendelea na suala la tendo la ndoa ni maneno mabaya wakati wa tendo la ndoa. Na ndio maana mwanaume alivyokuwa ni mtu mwenye kupenda mapenzi ya karibu, na pia ni mtu ambaye mwenye kusahau maudhi. Ni pale hata mwanamke akitaka gari ataambiwa nitakununulia mke wangu, hata kama yeye hana gari. Allahul musta'an. Asema fa in sabaqaha fil inzali, ikiwa mwanaume atamtangulia mwanamke katika suala la tendo la kutoa manii, kutoa inzali, kutoa manii, matamanio yale, sawa. Ikiwa atamtangulia, wa hiya dhatu shahwatin, na yeye mke akiwa katika matamanio, fala yu'jilha, basi asimfanyie haraka, ay fala yahmilha ala an ta'jal, isimpelekee kwamba ikafikia hatua mwanamke naye afanye haraka akamhimiza. Mwanaume amemaliza tendo la ndoa, sio sawa akamhimiza mwanamke amalize. Fala taqdi shahawataha, fala taqdi shahawataha, akidhi matamanio yake, bali yumhiluha, yani asione kwamba mbona amalizi, la, bali yumhiluha, bali yeye mwanaume amfanyie, ampe muda, ampe muda yule mkewe, hata takudhi wataraha, mpaka amalize zile haja zake na yeye, amfanyie upole, ampe muda, hata takudhi wataraha, mpaka amalize matamanio yake, kama qadha watarahu, kama alivyomaliza yeye mwanaume matamanio yake. Fala yatanaha anha, asiondoke akamwacha mkewe, hatta yatabayana lahu minha qada'u arbiha, mpaka imbainikie yeye huyo mume, mpaka imbainikie yeye mume kwa yule mkewe kwamba sasa na yeye amemaliza matamanio yake, haja zake zimekwisha. Fa inna zalika, kwani kufanya hivyo, min husni almubashara, ndio uzuri wa kukumbatia, uzuri wa kukumbatia. Wal i'faf, kadhalika na mafungamano, kuchunga ile, utachunga ile mambo, uzuri wa kuchunga. Allahu almustaan. Wal muamalati bimakarim al-akhlaq, na ndio kitendo ambacho kutendeana wema kwa tabia njema. Wal muamalati bimakarim al-akhlaq, na ndio kutendeana wema kwa tabia njema. Wal iltafi, kadhalika na upole, na upole pia.
Haya yanahitajia upole. Zada fi riwayati kama fi wishah, kama katika wishah, maa sitri, kazidisha yani na pamoja na kustiri, watu wastiriane pia katika maisha ya ndoa. Kwa takikana lazima kupatikane kustiriana, tuoneane huruma baina ya mke na mume, tustiriane. Pengine kuna madhaifu kama anayoyataja hapa shekhe chini ambayo inayopatikana kwa mke na mume, watu wastiriane, na sio sawa wewe ukoona madhaifu ima katika tendo la ndoa la mkeo ukaanza kumtangaza, na wewe unayo, na yeye akiyatangaza itakuwa kuna ndoa? Hakuna tena ndoa, hakuna maisha ya ndoa hapo. Allahul musta'an. Wa masu shafati, kadhalika kunyonya mdomo. Kunyonya mdomo. Sasa hapa sijui utasema kwamba kufuta meno eti ili maneno yawe pungue pungue hivyo. Sasa mtu ataelewaje sasa? Sijui ataelewaje yani, sielewi. Alafu na uzuri sasa kitabu hiki kinatuhusu sisi walioko hapa, ambao walioko mbali, wanaosikiliza, watakaosikiliza, yanawahusu na wajue. Sasa mambo wala sio ya kwenda kuangalia kwenye YouTube huko. Yapo kwenye vitabu yameelekeza. Bali mpaka masala ya kwamba masala ya mwanaume, yani wakafanya wakanyonyana baina ya mwanamke na mwanaume kwa sehemu za siri. Haya ni mambo ambayo yametajwa na chuoni kwamba ikiwa jambo hili litathibitishwa na madaktari likoje. Lakini madaktari wengi wanasema kwamba kuna bacteria ambazo zinapatikana. Sasa ikiwa kuna bakteria, jambo ambalo halifai, kuna madhara tayari. Kwa hiyo mwanamke kwa mfano kumnyonya mwanaume sehemu za siri, haya ni mambo ambayo wanachuoni wanayataja. Sasa ukiyaacha wakati mwingine kwa kuyasema, ima kwa kuelekeza katika njia sahihi au kuyaacha, watu wanachukua. Kwa hiyo lazima ielekezwe. Wanachuoni wanasema kwamba haya yana madhara, inaweza mwanamke akapata madhara, kasababisha saratani, haya yanatajwa pia, nasema. Kwa hiyo lazima mambo yatajwe. Kwa hiyo haya tukitaja sisi tunataja katika sura ya dini. Hawa vijana wa kisalafi wale ambao wamezaliwa 2000 na 2010, sasa hivi sio miaka 15 hao wanaitwa Jay-Z. Hawa wakiwa wamefikisha miaka 15 tayari wamebale. Leo haya mambo ukiyaeleza katika misingi hii, hii ni misingi ya dini. Jamii wengine wanashangaa sana, afu wajifanya eti wana haya, lakini wao wakikaa chumbani wanaangalia upumbavu kabisa wa kina nani hao Marekani huko, sio kina Ronaldo kina nani, wanafanya upumbavu hali ya juu, wanayatazama. Lakini wakati huo Uislamu sisi umetuelekeza haya. Baya zaidi pia hawa ambao utasema lakini haya maneno wanasikia watoto. Watoto gani ambao nyinyi mnawafundisha katika mashule? Tena mnawaambia usitumie ngono uzembe. Najua ngono uzembe. Ngono uzembe maana yake usimuingilie mwanamke wa mitaani pasina kutumia kondomu. Sio, unanielewa? Ndio wanaambiwa na wanasomeshwa. Alafu wao wanakuambia tunawasomesha wajiepushe. Sasa watajiepusha vipi wakati hawajui hao? Natakiwa umsomeshe anayejua. Sasa sisi hao tunawafundisha ili wajue. Yaani hao wajue, alafu pia tunawalea katika misingi ya dini. Tunawalea katika misingi ya imani. Haya mambo hayaelekezwi kwa kondom. Haya yanaelekezwa katika misingi ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake haya mambo mtu akayafanye kwa mkewe. Na yule ambaye hajaoa aoe. Hana uwezo wa kuoa afunge. Haya tuambieni nyinyi mnaowafundisha mashuleni kule kwamba anafundishwa ngono uzembe. Akiwa hajaoa anaenda wapi? Si ndio anakuambia kwamba kuwa na mpenzi mmoja. Wasema ukifanyaje alafu kuwa na mpenzi mmoja. Wana maneno yao. Wanakwenda wanakwambia kuwa na mpenzi mmoja. Sasa kuwa na mpenzi mmoja, huyu mpenzi mwenyewe ni nani? Ni zinaa. Ile ni zinaa, si katika Uislamu. Jambo hili sisi tukubaliane nalo. Allahu almusta'an. Basi tabii tumalizie maneno hapa. Hii moja fikiri tutaimalizia kesho sasa, maana ni ndefu, muda umeenda.
Kesho tutakuwa na darasa fupi, na kama kutoka kuna maswali basi biidhnillah. Kwa anasema hapa watahariki thadiyain, kadhalika na kuchezea matiti maziwa. Akasema intaha, imeisha hapo. Qala al-Albani, au tuishie hapo? Tuishie hapa. Alafu kesho tutakuja kuanza na kauli ya Sheikh Albani na kumalizia mengine insha Allah. Si Allah tufanyie wepesi katika haya, lakini jambo la msingi mimi nikimalizia maelezo, hili jambo tunapoeleza sisi hatuelezi kama vile ni mambo ya mitaani, haya ni mambo ya dini. Ndio maana wanachuoni wameyataja, na ndio maana wanachuoni pia wanatia kauli zao, akwali za wanachuoni zinakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoa mwongozo kipi cha kufanya, na yote haya ni kuchunga ndoa yako. Alafu kama wewe huna tabia hizo, anza leo. Kwa yale yaliyotajwa haya, anza leo. Yaani kuna watu wengine akiingia ndani yeye anakuwa ni bwege kabisa, yani hamna mfano. Kuna wengine anajifanya mwanajeshi mgambo, hajawahi kucheza mgambo hata siku moja, lakini akiingia ndani amenuna. Sababu yuko safi. Yeye anasubiri usiku huko ndo atamsemesha mke wake. Sio sawa. Wanawake wanataka mazungumzo, wanawake wanataka kucheka nao. Mwanamke anaweza akakuchoka wewe kwa sababu tu ya tabia zako, yani muamala wako ulivyokuwa mgumu, ule muamala akakuchukia. Tushakisikia kile kisa cha Ummu Zar'i, kaachika kwa Abu Zar'i, akaolewa na mtu mwingine, lakini alipofika kule kwa yule mume mwingine hakumsahau Abu Zar'i. Kwa nini? Kwa namna alivyokuwa akiishi naye. Kwa mume aliolewa wa pili kule, kwa mara ya pili alipoolewa, maisha aliyoishi maisha ya starehe, madhahabu, mapambo ya kila aina, anakula anachokitaka, akamnenepesha na vitu gani, lakini anasema huwezi ukafikia kitu kidogo cha kwenye kiganja cha kwa Abu Zar'i, kwa namna alivyoamiliana naye. Kwa hiyo wanawake kuna wakati wanahitajia miamala, namna ya kuongea naye. Kuongea naye vipi wewe? Vipi unaongea naye? Na ndio maana utakuta mwanamke wakati mwingine kama una mke mmoja unaweza ukakaa naye hivi. Yaani wewe unaoa, watakuongeza mke wa pili. Yeye hakubali, si kwa maana anakataa sheria, inamuumiza anapokupenda. Anawaza kwamba la, si ndio ananiacha, si ndio ndio mambo yanaisha hapa, lakini anashangaa ile mambo yanaendelea vile vile na pengine yakaongezeka. Kwa sababu pia katika miongoni mwa mambo ambayo yanauchangia mwanaume kuwa dhaifu katika suala la tendo la ndoa ni kudumu na mke mmoja kwa muda mrefu. Dumu na mke mmoja, yani wewe mnazoeana, mnalala tu, yani hakuna anayemuuliza mwenzie za asubuhi wala za usiku. Miezi miwili naangaliana tu. Lakini ukawa nao wawili watatu, ukiingia huku ukimuona tu sura ishabadilika, ukiingia huku yeye mwenyewe sasa unapata ile wanaita mwendo kasi, kama ile wanapokula pilipili ya mwendo kasi ile. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.